Nitajuaje kwamba nitapokea? Abrahamu akafika kiwango ya kwamba anataka hadi kiwango ya kwamba yule ambaye ni mjakazi, mtumwa kwenye familia, awe ndiye mrithi wa kupokea zile ahadi. Mungu akamwambia hapana, ni kupitia kwa mtoto ambaye atazaliwa kwenye nini?
Viuno vyako.
Viuno vyako. Tulifikia hapo. Sehemu ya pili, naomba tukimalizia ile mahali tuliachia, tuangalie Mungu kamsaidiaje Abrahamu. Ndio mada. Mungu kamsaidiaje Abrahamu katika kuyumbishwa na kuteswa na hali hiyo ya kuwa anarushwa rushwa. Tumshukuru Mungu tunapoendelea. Baba, asanti kwa nafasi nyingine ya kuweza kutafakari na kulisikiza neno lako. Tuongoze hadi mwisho, tunaomba kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu.
Amen.
Abrahamu alipouliza nitajuaje kudhihirisha mashaka, Mungu hakumwambia utakuwa kisiwi. Ni kisiwi ama ni bubu?
Bubu.
Mungu hakumwambia utakuwa bubu kama vile alivyomwambia Zekaria. Mungu aliingia katika mchakato wa kumsaidia Abrahamu. Sasa kuanzia hapa ninaanza kuona sehemu nyingine ya Mungu, Mungu mwenye vitimbi. Sijui kama hiyo nitakuwa nimesema neno lililo sawa kwa Kiswahili. Nisema kwa Kizungu mnisaidie. Naanza kuona a dramatic God. Nimesema ni tafsiri vizuri wale ambao wanaelewa Kiswahili. Yaani Mungu ambaye anaweza enda kiwango ya kuanza kukuonyesha vitu katika hali ya maigizo fulani, ndipo uelewe. Kumbuka shida ya great controversy ya kutoelewa inafaa mtu sio kuhukumiwa bali kufunzwa, si ndio? Sasa Mungu anatumia njia ya maigizo, njia ya kufanya kama kitu kama drama kidogo, ndiposa Abrahamu aelewe. Lugha hiyo usichukulie mbali sana kulingana unavyoichukulia drama, hapana. Katika hali ya kufanya mtu aelewe kitu. Mungu alifanya kitu gani? Kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 7. Mungu akaja katika usaidizi wa Abrahamu kwa njia gani? Mwanzo 15 mstari wa 7.
Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. 8. Akasema, Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Hiyo ni mstari wa ngapi?
Wa 8.
Nataka upate maelezo. Mungu amemwambia ahadi, Abrahamu ameshukuru. Sasa Mungu anataka amjibu hiyo ya nita. Mungu anamjibu mstari wa 9.
Akamwambia,
Basi Mungu anamjibu akamwambia,
unipatie ndama wa miaka 3
sasa hilo ndio jibu, kwamba unipatie nini
Ndama wa miaka 3.
na nini
na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa.
na nini na nini ingine. Kumbuka kwa unayoyasoma ni jibu kwa nani?
Abraham.
Kwamba nitajua.
Utajuaje?
Sasa Mungu amuhukumu, anataka kumjibu. Vitu hivyo ambavyo Mungu anaviitisha ni vya nini? 10.
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili.
So kumbe akamwambia chukua vitu hivyo ukavipasue vile ambavyo vinafaa kupasuliwa katikati.
Akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake.
Watoto njoo. Watoto walio mbio mbio wakuje. Akapasua moja, akapasua nyingine, akaweka hapo. Watoto wakuje. Zote zilizokuwa zinapasuliwa akafanya kitu gani? Njoo, njoo, njoo. Mama tu vile ameweka hapo. Angalia mbele. Namba msikamate. Mtoto mwingine wa mwisho aje. Zilikuwa ngapi?
3. Haya, wewe na pale. Akazipasua katikati, zile zinazokuwa zinapasuliwa katikati. Alafu akafanya kitu gani? Mtu mzima aje. Watu wazima wawili waje. Endelea.
Akaweka kila kipande kuelekea mwenzake,
Aha, akazipanga kwa laini.
ila ndege hakuwapasua.
Lakini ndege hakuwapasua, akaweka wazima wazima wakiwa wameangaliana. Mtu mzima mwingine.
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza.
Sasa huyu ashiria Abrahamu akabaki na matawi ama kiboko yoyote ile, kazi yake ikakuwa ni kulinda nini?
Ndege.
Zile kafara. Ndiposa tawi ama mandege zifanye kitu gani? Sisije kufanya kitu gani?
Kula.
Kazi ya Abrahamu ni hiyo, fanya hiyo kazi hapo. Si tumeelewa? Kwani una kazi yako ni kufukuza nini? Ndege zisifanye nini? Hiyo ndio Mungu, hiyo tu ndio kazi alikuwa anafanya hapo, sawa? Nini ikaendelea baada ya hapo? Usichoke kufanya kazi yako. Alafu baada ya hiyo
Na jua lilipokuwa likichwa,
sasa ni usiku, hakuna ndege, acha.
usingizi mzito ukamshika Abrahamu.
Abrahamu nenda lala. Abrahamu simama tu hapo, usiende kwa kiti. Akafanya kitu gani?
Akasinzia.
Akalala. Kumbuka hii ni jibu kwa nani?
Kwa Ibrahim.
Kwa mashaka ya nani? Nitajuaje? Umeahidi lakini nitayajuaje? Haya, sasa tuendelee.
Hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Hasa kumbuka ile shida ya nini?
Hofu.
Ya hofu. Ameambiwa nitakulinda, hauna haja ya kuogopa, lakini bado kuna nini?
Hofu.
Kuna hofu. Haya, endelea.
Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yako.
Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba aha, Mungu sasa akaanza kumuelezea Abrahamu maneno. Uzao wako utaenda katika nchi ya ugeni.
Watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400.
Asante. Haya, baada ya kumwelezea hao maelezo mnayoyajua 17.
Ikawa
Sasa ikawa baadaye
jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi
tazama sasa, huyu shika hii, pita hapo ukienda ukirudi, tanuru ya moshi, moshi unapita
na mwenge unaowaka
na kuna taa inayopita katikati ya zile nini,
ulipita kati ya vile vipande vya nyama.
ukaanza kupita katikati ya vile vipande. Abraham, fungua macho vizuri, anaangalia nini? Anaona nini? Moshi. Na nini inapita?
Moto, mwanga.
Ni mwenge.
Na mwangaza. Alafu
Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu,
basi siku ile Bwana akafanya agano na nani? Kumbuka agano la nani?
akasema, uzao wako nimewapa nchi hii,
Akasema uzao wako. Haya, kidogo kabla hujaenda mbali. Agano hilo nalo lilejea ni lile lile ahadi la kwanza, si ndivyo? Sasa anamwambia nchi hii, nchi gani anamlengea? Alipo yeye saa hizo, sawa?
Ndio.
Abrahamu alikuwa ameahidiwa nchi gani?
Nani?
Kanaani gani?
Mbinguni.
Dunia mzima. Kisha kitu gani? Sasa Mwenyezi Mungu anafanya tunachoita ana limit. Limit ni anaipunguza ahadi kana kwamba sio ile dunia mzima, lakini sasa ni hii ambayo amefanya kitu gani?
Hapa. Amesimama.
Amekanyaga. Hii ambayo ameikanyaga ndio aipokee, lazima bado iwe ndani ya nani?
Ya Kristo.
Kwa kifupi ni ile ile tu ahadi, lakini Mungu amefanya kitu gani?
Ameishi.
Ni kana kwamba amefanya nini?
Makonde Yesu.
Anaipunguza kwa sababu ya ulegevu ambao umedhihirishwa na nani? Sasa Abraham, labda ilikuwa ngumu kuelewa na kupatia dunia mzima.
Abraham.
Sasa hii ambayo uko hapa nitakupatia, lakini wakati atakaoipokea hiyo, ataipokea hiyo na nini? Haya, endelea.
kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa.
Asante, naomba ukae, baki na hawa wawili. Kwa nini Mungu akaingua? By the way, hii vitimbi sio vitimbi, si ni maigizo haya, umenielewa?
Maigizo.
Kwa nini Mungu akaamua kutumia kitu cha kuonekana kumfunza Abraham?
Ili aweze kuona.
Anamsaidia mashaka yake. Mbona anamfanyia hivyo? Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Desturi iliyokuwemo wakati huo wa kutoa kafara. Sema tu hivi, mama hapa hapa mbele, songa mbele hapo.
Desturi iliyokuwemo wakati wa kutoa kafara, wakati ambao agano linaingia kwa watu wawili. Rudi kidogo. Njoo hapo. Sasa turudi tena nyuma. Kama hawa mandugu wawili wanajenga agano kulingana na ule mtazamo wa kwamba agano ni mapata ya duniani, kulingana na mtazamo huo ya wanadamu. Sasa wakitoa ahadi na huyu atoe ahadi, kuna kitu kinachoitwa madhara ya kutotimiza. Sasa wote wawili wakishatoa ahadi, wanakuja wanaleta kafara. Pita pita katikati. Anasema kwamba kwa kupita, kwamba ikiwa sitatimiza sehemu yangu nikatekatwe kama hizi kafara. Naye anapita. Ikiwa sitatimiza sehemu yangu nikatekatwe kama nini?
Wa
Kwa hivyo wanadamu walikuwa wanafanya ahadi hivyo, wanajifunga na consequence ya kutotenda nini?
kutimiza ahadi.
Kutimiza ahadi. Mungu anatumia kitu ambacho Abraham anakielewa kwamba wakati nafanywa hivyo, wanaopita wanadhihirisha kwamba wameweka maisha yao juu ya nini?
Ya ahadi.
Juu ya kafara. Ukifanya mzaha utakufa. Sasa hiyo ndio maana yake ya kugawa zile nyama. Yeremia 34 mstari wa 18. Yeremia 14, samahani, 34:18. Nasemaje? 34:18. Msomaji aliye una haraka hadi 20.
34.
18 to 20.
Yeremia 14:34.
Yeremia 34 mstari wa 18.
34:18.
34:18.
Nasema hivi: na watu hao waliolivunja agano langu, wasiotimiza maneno ya agano lile waliolifanya mbele zangu, wakati ule walipomkata ndama kwa vipande viwili, wakapita katikati ya vipande vile.
Naam. Naam. Kwa hivyo yeyote, sikiza vizuri, yeyote anayepeana ahadi mbele ya Bwana na anapita katikati ya nini? Ya kafara ya ahadi hiyo, nini itamtokea? Soma mstari wa 19.
Wakuu wa Yuda na wakuu wa Yerusalemu, matowashi na makuhani na watu wote wa nchi waliopita katika vipande vile vya huyo ndama, mimi nitawatia katika mikono ya adui zao na katika mikono ya watu wale wawatafutao roho zao, na mizoga yao itakuwa ni chakula cha ndege za mbinguni na cha wanyama wakali wa nchi.
Aha, kumbe kupita katikati ya yaani ya kafara inadhihirisha unasema nisipotimiza
Nife
So Mungu anawaambia waliofanya agano wakaniahidi na wakasema kwamba tutatimiza, na kudhihirisha kwamba tutatimiza, tumesema tutatimiza kwa kupita. Kwa hivyo tumesema tusipofanya.
Tufe.
Kumbuka kwamba haki kwa matendo, atakayetenda ni aishi kwa sheria, na amelaaniwa asiyefanya kitu gani? Kwa hivyo tukamalizia jana kwamba experience ya kuagiza, yani ya kuahidi Mungu ni experience ambayo lazima mwisho iwe ni kifo, si ndio? Sasa swali, sikizeni vizuri. Katika muktadha huu wa Abrahamu, nani alipita? Ndio swali.
Mungu.
Abrahamu akaambiwa njoo pita katikati.
Hapana.
Abrahamu alikuwa wapi? Abrahamu sasa rudi kule.
Amelala.
Abrahamu alikuwa wapi?
Amepitia usingizi.
Amelala. Anapoendelea kuogopa ogopa mambo ya giza, si ndio?
ya giza.
Aliyepita na taa na moto katikati kwenye nyama na kurudi ni nani? Sasa Abrahamu akiangalia, Mungu anasema nini? Kwenye drama hiyo Mungu anasema nini?
Nisipotimiza na nife.
Nisipotimiza nilichokisema.
Nife. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ahadi za Mungu ni ndio, jinsi ambavyo Mungu hawezi danganya na amepeana maisha yake kama kiapo.
Ndio.
Nisipotimiza na hapa kwamba nife. Niwaambie hivi, kila ahadi ya Mungu kwenye Biblia isipotimia, our God is dead. Yaani ikiwa kila ahadi Mungu ameisema kwa Biblia haina utimizo wake, huyo Mungu ni Mungu wa nini? Mungu aliyekufa. So Abrahamu alipoangalia kaamini sasa, si ndio? Hii nayo hii nimeelewa kwamba ikiwa ahadi yoyote nimeambiwa haitatimia, Mungu anasema ni kama siko. Kamjibu, nitajuaje? Amina. Haini chini. Kwa hivyo Mungu akaanza kufanya kitu cha kuonekana kumsaidia Abrahamu aliye na uvuguvugu. Abraham, nakuelewa sana. Sasa ndiposa uelewe kwamba nachokiahidi nitatenda, ngoja nikuonyeshe. Akapita katikati ya kafara. Abrahamu kwenye akili, sababu alikuwa ni mtu wa mataifa na anaelewa method hiyo, akagutuka, akaamka, akasema, hiyo nimefanya kitu gani?
Umeelewa.
Hiyo nimeelewa hiyo. Lakini unajua haikuchukua muda tena. Bado kumbuka wale vijana wangapi kwenye maisha ya Abraham?
Wawili.
Mara ya kwanza anasema ndio, mara ya pili anafanya kitu gani?
Mm.
Hapana. Baada ya drama hiyo ya kwanza, kitabu cha Mwanzo 16. By the way, naposoma haya yote sio kuwapatia hadithi tamu kwenye akili, ni kudemonstrate jinsi Mungu anadili na mtu muovu ama mtu ambaye hana imani nao, na kutupatia tumaini kwa nini tuko na kila sababu ya kuogopa na kila sababu ya kutumainia yeye. Kwa sababu huyu tunayemzungumzia anaitwa baba wa sasa. Hiyo ni imani kweli? Yuko kwingine? Lakini kwenye Biblia ameandikwa mzee wa nini?
Imani.
Ndio huyo huyo mzee tunamwangalia sasa. Mwanzo 16:1 hadi 7.
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae.
La kwanza, mashtaka ya kwanza amempatia Mungu ni yapi? Mungu ndiye anafanya watu wanakuwa tasa.
Bwana ameni.
Hata sisi tunasema hivyo. Wangapi ambao wanaamini Mungu ambaye ana control vile na tunavyozaa? Sasa usipozaa nani amekunyima tumbo? Haya, tuendelee. Hayo ni mashtaka by the way, lazima yajibiwe na Biblia. Mungu hufunga tumbo usizae. Tegemea unamuonaje? Haya.
Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Sasa sikiza. Huyu ni yule yule ambaye ameambiwa, yani Abraham, ahadi yangu ni kweli lazima itimie. Baadaye anakuja na mpangilio mwingine. Mpangilio gani? Wa kutimiza ahadi kwa kupitia njia ya mkato ya mwili. Oh, labda ulikuwa unamaanisha nikusaidie, labda umeshindwa, sasa wacha nitumie sasa mimi na mjakazi tupate nini? Na hapo awali alishaambiwa kwamba atakayerithi sio mtumwa bali mtoto wako nini? Anayezaliwa na mtumwa, yeye ni mtumwa ama sio mtumwa? So Abrahamu bado ako na experience hiyo. Mtoto wa kwanza, agano la kwanza akazaliwa, anaitwa Ishmael, mtoto wa mwili.
Kwa hivyo katika maisha, experience ya Abrahamu ya kiroho, unapata kuna experience anayopitia ya Old Covenant na nini? Agano nini? Covenant. Sasa Mungu anamwachilia Abrahamu, anamtupa. Anaendelea kusafiri na yeye tu. Wanakaa miaka ngapi? 10.
10.
Unafikiria kwenye akili ya Abraham na Sara wanaamini aje?
Ndio huyo.
Eh? Ndio hiyo. Ahadi imefanya kitu gani?
Timia.
10 years. Mungu ako silent. Ahadi imefanya nini?
Imetimia.
Imetimia. Alafu Mungu baadaye anakuja kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa 3. Wangapi ambao tumejitendea vitu tukidhania ahadi ya Mungu imetimia?
Sana.
Haya, nasemaje?
Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Sorry, anzia mstari wa kwanza.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Kidogo, anamwambia nini? Abraham, tembea mbele yangu ukiwa nini?
Mnyoka.
Anamwambia nini?
Wewe sio mkamilifu.
Anamwambia nini kwa kifupi? Hiyo jina mkamilifu kwa kizungu ni integrity. Hiyo inamaanisha nini tafsiri? Uaminifu. Abraham anamwambia, Mungu anamwambia Abraham, Abraham, moyo wako hauko nini? Mwaminifu mbele yangu. Kwa sababu leo unasema unaamini agano langu. Kwa kesho anamwambia tembea mbele ya macho yangu ukiwa nini?
Mnyofu.
Mwaminifu. Wakati mwingi tunaweza kuwa tunamlaumu Mungu kwamba hajajibu ombi, ili hali shida iliyomo ni kwamba moyo wetu hauko na nini? Uaminifu katika ahadi.
Mm.
Kuna wakati unaamini, kuna wakati mashaka yanafanya kitu gani?
Yanaingia.
Yanaingia. Basi baada ya kumwambia hivyo, bado Mungu sasa nataka tuelewane vizuri. Kwa hivyo shida ya Abraham, ameanza kushindwa kutumainia neno. Sasa anataka kitu cha kumdhihirishia, si ndio? Sasa Mungu anapiga step nyingine. Sasa hapa Mungu anakuwa funny tena zaidi. Kule alimfanyia kitu anachoelewa. Sasa hapa ndiposa kila wakati Abrahamu akumbushwe. Mungu akafanya kitu. Kitabu cha hicho Mwanzo 17 mstari wa 5 nasemaje?
Wala jina lako hutaitwa tena Abraham,
Yaani akamwambia Abraham, na nataka ukumbuke kwamba mimi ni mimi ambaye nimekupatia hiyo ahadi. Hiyo ni kuanzia mstari wa kwanza hadi 3:5 kule. Sasa akamwambia utakuwa baba wa mataifa, lakini kuanzia sasa jina la kwako halitakuwa nini?
Abraham.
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 Abraham. Mm.
Abraham. Si Abraham. Si ndio? Akamwambia kuanzia sasa nabadilisha jina lako kutoka kwa Abraham kwenda
Abraham.
Ibrahimu, Abrahamu. Sawa? Jina hilo linamaanisha nini? Malizia kifungu.
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Kwa hivyo jina hilo lamaanisha kidogo. Kwa hivyo anapompa jina, wakati ambapo kwa mfano Ishmael anaambiwa anaenda ita baba, anamuita. Sara ako kwenye jikoni kule anaita Jina gani? Anaanza kumuita namna gani? Abraham. Kila wakati ambapo anamuita Abraham, Abraham, anafanya kitu gani?
Anakumbuka.
Anafanyia nini?
Anakumbuka.
Anakumbuka nini?
Anakumbuka
Kumbuka wewe ni mzee wa miaka 90. Mzee Ngui sasa anaweza kukuita jina weekly. Every time hiyo jina inaitwa lazima ikukumbushe kitu tofauti, si ndio? Because sio jina la uzoefu. Ama ni heri unabadilisha huyo mtoto jina lake atasahau ile la kwake, si ndio? Lakini mzee amemea movie unamuita, alikuwa anaitwa Abraham, sasa Abraham, kila wakati Abraham anakumbuka nini? Anakumbuka kile jina inafaa kitu gani?
Inamaanisha
Inamaanisha. So every time Abraham anaitwa Abraham, anakumbuka kwamba kuna ahadi nilipewa, sina mtoto lakini kuna ahadi nilipewa kwamba kutakuwa na nini? Nitakuwa baba wa mataifa. So Mungu akampea kitu cha wazi na cha kumsaidia katika udhaifu wake wa safari. Naye mke wake akabadilisha jina pia, akamuita namna gani? Uko wapi hapo? Hiyo siku nukuu, lakini mnaifahamu, si ndio? Akalibadilisha jina la mke kutoka kwa Sarai 15 ikawa nini? Soma.
Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo utamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
Sarai. Kwa kuwa jina lake litakuwa nini? Kumaanisha, maliza jina, kumaanisha.
Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake.
Kwa hivyo wakati ambapo hawa mandugu wawili, Abraham ule wa kale na Sarai ule wa kale, wako kwenye nyumba, wanapoanza kudiscuss wanakufa moyo, anamuita Sara. Anamwambia bana, hiyo jina potamkwa Sara, kama alikuwa anataka kulala kidogo kwenye imani, anafanya kitu gani? Anakumbuka mimi ni mama wa. Sasa ni uchague kuamini hilo ama uamue kuligonga teke. Sasa jambo lingine ambalo Mungu alifanya ni kwenye kitabu cha Mwanzo 17. Mwanzo 17 mstari wa 9 hadi 11.
Mungu akamwambia Ibrahim, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu
Sasa akampatia agano lake.
utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa.
Ni kama anaandika vizuri lakini ni sawa. Yaani kila mwanamke kwenye boma atafanya kitu gani?
mwanaume.
Mwanaume kwenye boma atafanya kitu gani? Atatahiriwa. Kwa nini?
Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi.
Sasa kwenye hiyo familia wote wanaume waliokuwa waende wapi? Msituni. Abraham angeficha hiyo? Angeficha hiyo kitendo? Kwa hivyo lazima wanawake wote waliokuwa kwenye hiyo boma wamejua kwamba wako wapi? Ishara ya kwamba Mungu atafanya kitu gani? Atatenda kidogo. Kwa hivyo wakati wowote ule ambao Abrahamu kama baadaye atajaribiwa kulala na mjakazi, anapoangalia mwili wake ambao ulitahiriwa, anakumbuka kitu gani? Anafanya kitu gani?
Ahadi za
Anakumbuka kwamba unajua niliambiwa kwamba napata mtoto kutoka kupitia nani? Sara. Abrahamu anapoenda kwenye haja ndogo, ikiwa anajisaidia, akiwa ananungunika ama anapokufa moyo, akikojoa akikumbuka kwamba unajua nimetahiriwa nikiwa 90 years. Anakumbuka kitu gani? Kwa hivyo kwa kifupi, Mungu anampatia vitu vya kumkumbusha Ile imani aliyokuwa. Ndiposa Biblia inasema hivi, Warumi 4:10.
10. Alihesabiwaje basi alipokwisha kutahiriwa au kabla hajatahiriwa? Si baada ya kutahiriwa, bali kabla ya kutahiriwa.
11.
Naye alipokea dalili hii ya kutahiriwa, muhuri ya ile haki ya imani iliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa.
Kwa hivyo kwa kifupi, vitu hivi Mungu anavifanya sio kumpatia Abrahamu utakatifu wa haki. Anampatia kufanya kitu gani?
Kumkumbusha ahadi
Kumbukumbu ya haki tayari Ibrahimu alikuwa nayo.
amepewa.
Kwa hivyo anamsaidia ndiposa kuwe thabiti, lakini wala hakufaa kutegemea nini hicho.
Tohara.
Waisraeli wakadhania kwamba haki unaipata kwa nini?
Tohara.
Lakini wakasahau hiyo ilikuwa ni ishara ya ile imani ya nani?
Ibrahim.
Ya Ibrahim. Kaa kidogo. Nachokisema ni kwamba kwa mfano Sabato ni ishara, si ndio? Lakini Sabato is not the end of the means. Kwamba Sabato sio mwisho wa nini? Wa kiini cha hiyo jambo ya Sabato. Sabato ni ishara ya utakatifu ambao ni wa nani? Sasa ukishikilia hiyo Sabato kama njia ya haki, then umekuwa kama Waisraeli katika mwili. Kwa hivyo Sabato ni kitu ambacho Mungu ametupatia kutusaidia kukumbuka kwamba ni yeye atafanya kitu gani?
Komboa.
Atatenda. Na unapokubali kupokea ujumbe wa Sabato, unaupokea kukubali kwamba Mungu ndiye anayetenda ndani yangu na wala sina uwezo wa kujitendea mwenyewe. Basi baada ya Abrahamu kupatiwa vitu vya kumsaidia kukumbuka, basi baadaye tunafahamu kwamba Abrahamu akapata mtoto anayeitwa nani?
Isaac.
Isaka. Wakati huo huo kuna mtoto mwingine tayari ameshakaa hapo miaka karibu 10. Na wakawa wangapi kwenye familia?
3. 2.
Wawili. Yohana 8:35 inasemaje?
8:35. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote.
Mtumwa hawezi kaa nyumbani siku zote, lakini mwana.
Zote.
Sasa wana hawa wawili, mmoja ni mwana mtumwa, mwingine ni
Huru.
mwana aliye mungwana.
Wa ahadi.
Ukaanza kuwa na shida. Wagalatia 4:28 hadi 31.
Mimi sioni.
Galatia 4
Wagalatia 4:28.
nasema, basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi, lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili
Kama siku zile za Abrahamu aliyezaliwa kwa mwili ni nani? Ishmaeli. Alifanya nini?
alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho,
Alikumbe katika familia hiyo baada ya Isaka kuzaliwa kukaanza kuwa na kitu kinachoitwa nini? Ugomvi. Ugomvi ukaanza. Aliyekuwa wa mwili akaanza kufanya kitu gani? Kumuudhi aliyekuwa wa nini? Wa roho. Vita vikaanza. Niseme hivi kabla anapoendelea kusoma. Yoyote ambayo yamezaliwa katika mpangilio wa mwili ambayo tumetaka kujitendea wenyewe, kila wakati yatakuwa yanaleta ugomvi katika safari, katika maisha yako mwenyewe. Sasa kukakuwa na ugomvi, huyu aliyekuwa wa mwili akaanza kumuudhi aliye wa nini?
Wa roho.
Niwapatie mfano.
Mm.
Kwa nini wakati mmoja unaamini, wakati mwingine bado unakosa kuwa na amani? Kwa nini?
Natumia nguvu zao.
Ni kwa sababu aliye wa mwili anaudhi aliye wa nini?
Wa roho.
Mnaelewa? Lakini wakati ambapo unapata kwamba unaamini ahadi na wakati mwingine unaanza kupata mashaka, Ishmaeli anatesa Isaka ndani yako.
Mm.
Aliye wa mwili anatesa aliye wa nini?
Wa roho.
Sasa Mungu akafanyaje?
Ndivyo ilivyo na sasa.
Aha.
Lakini lasemaje andiko?
And by the way kidogo, wakati ambapo unaona makanisani watu wa dini wanaudhiana, persecution hiyo, si ndio?
Mm.
Hapo ni wa mwili anaudhi wa nini?
Wa roho.
Wa roho. Kwa hivyo unafaa ukuwe makini jinsi ambavyo unavyohusiana na watu katika kanisa, kwa sababu ikiwa utakuwa unatenda jinsi ambavyo Ishmaeli alikuwa anatenda, basi inadhihirisha wewe uko bado wapi?
Wa mwilini.
Kwenye agano la mwili. Maliza.
Lakini lasemaje andiko?
Basi
Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa Mungu.
Tunaelewa hadithi hiyo ndugu ka. Baada ya mambo ya kuudhiana yalipoanza kwenye familia, unasoma kwenye maandiko kwamba Sarai akaanza kuonyeshwa kejeli na dharau na nani? Na Hajiri, si ndio? Akamwambia Abraham, huyu afanye kitu gani?
Toka
Aondoke. Kwa hivyo mjakazi na yule aliye mamake wafanye kitu gani?
waondoka.
Na hawa wawili walikuwa wanasimamia nini? Kwa hivyo agano la kwanza na watoto wake wanafaa wafanye kitu gani?
Waondoka.
Mimi nataka kuambia kwamba katika imani yetu hiyo jinsi ya kumwangalia Mungu katika agano la mwili inafaa ipatiwe funguliwa mlango, aondoke na watoto wake. Lakini swali ni hili, kwa nini aliye mjakazi anakaa kwa nyumba kwa wakati kidogo, baadaye anatoka? Kwa sababu kitabu cha Yohana 8:35 ilisema kwamba mfanyikazi anakaa kwa nyumba lakini sio siku zote, lakini mwana anakaa milele. Kwa nini? Ni kwa sababu ukisoma kitabu cha Kutoka 21 mstari wa 5, Kutoka 21:15, Mungu huruhusu wana wawili wanakaa pamoja, wana wa mwili wanaotaka kutimiza ahadi zake kwa uwezo wao wanakaa pamoja. Kwa nini anafanya hivyo? Soma.
Lakini huyo mtumwa akisema waziwazi, mimi nampenda bwana wangu na mke wangu na watoto wangu, sitaki mimi kutoka niwe huru, ndipo hapo huyo bwana wake atamleta mbele ya Mungu na kumleta mlangoni au penye muhimu wa mlango, na bwana wake atalitoboa sikio lake kwa umma, ndipo atamtumikia siku zote.
Kwa hivyo mjakazi ikiwa anapenda mtumishi na bwana wake na anataka kubaki kwenye nyumba, hafukuzwi, bali anatobolewa.
Mji. Sikio.
Shida ya controversy ni nini? Ikiwa mtanisikiza, anashika hii kitu hii kwa sikio hii.
Mm.
Ikiwa mtanisikiza, kwa nini? Kwa hivyo yule bwana analeta mjakazi kwa mlango, anatoboa ikiwa utafanya kitu gani? Na ndio maana Kristo alipokuja alisema, sikio langu umefanya kitu gani?
Nisikie. Mm?
My ears now open. Sio kufungua hii, kufungua hapa. Yaani kwamba umenifanya kukua nafanya kitu gani? Ikiwa basi mjakazi atasikiza kwa makini, anabaki kwa nyumba. Sasa katika hali ya mpangilio wa mwili, mjakazi hawezi. Kwa hivyo inamaanisha ataweza kusikiza tu wakati amezaliwa upya. Wakorintho wa kwanza 15:46.
Wakorintho wa kwanza 15:46.
15:46 nasema, lakini hautangulii ule wa roho,
Naam. Kawaida mambo ya roho haijawahi tangulia. Anayetangulia ni mzee wa kwanza.
bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walio wa mbinguni.
Point ya simple ni hapo kwamba walio wa mwili ndiposa aweze kuishi kwa familia ya Mungu, lazima kuwe na hali ya ubadilisho, kuvuka kutoka kuwa mjakazi kuwa nini? Kuwa nini?
Toto.
Kuwa muungwana. Ndiposa nashinda nikiwaambia kwamba Mungu hahitaji watumishi katika muktadha. By the way, jina hiyo ambayo tutafsiri watumishi kwa Kizungu, ukiangalia lugha yake si watumishi, ni watumwa. Ndio lugha ya Biblia ikuwe soft kidogo, inawekwa watumishi, lakini really sio watumishi. Ni watumwa. Mungu hahitaji.
Watumwa.
Na ndiposa Wagalatia anasema kwamba mtoto japokuwa ni mrithi wa vitu vyote, hayuko tofauti na mtumwa. Sasa wewe ukiwa mtoto wa imani hauna tofauti na mtumwa, lakini inafaa tunafanya kitu kinachoitwa unakomaa, unakuwa mrithi mtoto. Bwana anahitaji tuwe watoto wake. Lakini hiyo ndio ilikuwa pati ya mwisho kule katika maisha ya Abraham. Kwa hivyo shida ya mwanadamu ni ile hali ya kusumbuliwa na mashaka kuhusu Mungu. Niwakumbushe kitu kidogo. Great controversy, sasa tunarudi kwenye mada. Hizo siku mbili imekuwa kupeana misingi. Great controversy mbinguni, duniani, tulipata mashaka yalikuwa kuhusu nini?
Tabia yangu.
Tabia yake, si ndivyo? Ikiwa unashuku mtu tabia yake, wamwamini.
Hapana.
Sasa ndio maana sasa niwapeleke pale. Kwa hivyo ijapokuwa tunasema katika Agano Jipya kile Mungu anachotuomba tufanye ni kufanya kitu gani? Kumsikiza, si ndivyo? Waweza sikiza mtu na kumwamini ikiwa una mashaka naye?
Hapana.
Hapana. Kumaanisha ijapokuwa mtu atasoma ahadi zake, hawezi zishikilia ikiwa ako na mashaka na nani?
Na mwenye
Na Mungu. Context hiyo inafanya tunaingia katika sehemu ya pili. Niko na 35 minutes eh? Ama niko na 40? Niko ngapi? Janet, simama kidogo, vuta, vuta, vuta hewa. Minutes ngapi imebaki?
45.
45, ha?
Sio.
Haya, hiyo tamaliza. Sasa katika mtazamo huo tumeelewa context ya Great Controversy na tumeelewa shida ilipopo ni gani, na tumeelewa Mungu anahitaji nini. Sasa swali baada ya hapo inaingisha mada nyingine ya kutafakari, kitu kinachoitwa faith. Faith kwa Kiswahili ni nini? Trust ni nini? Haya. Na kitu kingine, hata mama simama kidogo.
Mimi?
Tuhubiri pamoja. Na kitu kingine ambacho tunafaa tuangalie katika context hiyo, dhambi katika mkurando huo wote ni nini? John 1:3-4, tunaanzia hapo. Imani na tumaini na dhambi katika Biblia ndio mada ya mwisho kabla tumalize. Fungua Biblia.
Yohana 1.
Yohana 1:3-4. Sasa hapo naomba musikize kwa makini, sababu hapo kuna vitu vya maana sana. Soma ndugu.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika.
1 John 3:4.
Waraka wa kwanza.
1 John 3:4. Kama niliwaambia mbaya, pole.
Wakorintho
Waraka sura
3 mstari wa 4.
1:3
3:4.
3 4,
First John 3:4.
sura ya 3 mstari wa 4
Mhm. Yeah.
sema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Aha. Asante. Kwamba kila atendaye dhambi anafanya dhambi ni nini?
Uasi. Uasi wa sheria.
Uasi wa sheria.
Anasema ni uasi. Uasi ni nini?
Vunja sheria.
Ha?
Kwenda kinyume na agano. Vunja sheria.
Ukisoma hilo neno uasi, hilo neno katika mahali limetolewa linasoma hivi, anomia. Hii katika kutafsiri ni ile ambao kuna tafsiri za Biblia inaita, naomba Waswahili wanaoelewa Kizungu kidogo wanisaidie kutafsiri, lawlessness. Hiyo ni
Kutokuwa na sheria.
kutokuwa na sheria. Swali, kitendo ama ni state?
Hali.
Aha. Kwa hivyo dhambi inayotafsiriwa kwenye kifungu tunachokisoma sio kitendo ambacho mtu amekitenda, bali ni hali ya mtu anayetenda kitendo hicho.
Hicho.
Unanielewa?
Rudia.
Lugha inayosema kwamba dhambi ni uasi. Uasi sio kitu mtu amefanya, ni hali ya mtu muasi. It's a state. Eh? Haya, nifafanue kwa mfano. Hawa. Tulisema Hawa ameelezewa maagizo ya mbona asile kwenye mti. Amechafuliwa mawazo na shetani kuhusu mbona wasile. Tukasema anataka kwenda kunyosha mkono atumie, achukue ale lile tunda. Mungu aingie kwenye shamba. Ametenda dhambi, hajatenda dhambi?
Ametenda.
Ametenda kitendo gani? Ikiwa dhambi itakomea tu kwa kitendo, ametenda kitendo gani? Hajatenda. Ni dhambi kwa nini?
Alidhamiria.
Kwa sababu tayari state yake ya akili imekuwa wasi. Yaani sio kwamba hajui, sasa atatenda kwa kejeli. Na sio kejeli tu, katika hali ya rebellion ni nini?
Uasi.
Uasi.
Ni huo uasi huo, si ndio? Yaani mtu anajua anafanya kwa jeuri. Yaani unanizuia kuwa kama wewe. Nafanya kitu gani? Ngoja nifanye sasa. Kwa hivyo unapoona kitendo kinachoitwa dhambi, mzizi wake ni nini?
Lawlessness.
Ni jeuri. Kumaanisha anafahamu lakini anaamua afanye kwa kupenda. Sasa ndiposa Hawa katika ile state aliyokuwa nayo kula tunda, hata ikiwa Mungu angekimbia kutoka mbinguni amzuie asile, ilikuwa dhambi kwa sababu tayari mind yake ishaingia kwenye uasi. Yaani kumbe uko binafsi hivi, nami nitajitetea, nitakula. Kama ni kuniua, uniue. Wakumbushe, Adam alipoletewa tunda na Hawa, alipomwangalia hivi akajua huyu ameasi, si kuasi, amefanya kosa. Akasema, lakini unajua tuliambiwa kwamba anafanya kitu gani? Atakayekula. Akamwangalia, ni huyu mrembo wangu. Sitaruhusu afanye kitu gani? Kama ni kufa, tufe wote. Hiyo ni nini?
Uasi.
Si sacrifice. No. Ati nini?
Anajitoa sadaka mke wake. Alikula kwa jeuri. Yaani nitakula nife na nani? Na mke wangu. Sasa baadaye Mungu anapoingia kwa shamba anatembea ile masaa ya kawaida na devotion. Ndio. Anapoingia Adamu na Hawa anamsikia, ndio huyo. Amefanya kitu gani? Amekuja kufanya nini?
Tua.
Mbona wanakimbia? Waliambiwa mkila hamtakufa. Sasa ikiwa hakika hawatakufa kwa kula, sasa mbona wanamtoroka yeye? Naweza fikiria na mimi mbio mbio. Waliambiwa mkila hakuna kifo kwa kula tunda. Sasa amekuja sawa, mtakuwa kama yeye, kama mko sawa, mbona mnamtoroka? Yaani kama hatukufa kwa tunda lenyewe, sasa ndio huyu amekuja kufanya kitu gani? Kutimiza. Kwa hivyo wanatoroka kwa sababu walivyotafsiri ile agizo, walitafsiri katika kwamba oh, dhambi sio shida. Shida ni huyu. Tumekula tutakufa. Sasa amefanya nini? Amekuja kutuua. Tangu wakati huo wote mwanadamu anamlaumu Mungu kwamba ni yeye anawaua. Mtu akifa, Mungu alimpenda sana, amemchukua. Na amechukua mama, amechukua baba. Ndio kama nielewa? Tunamlaumu kwamba ndiye anayeua. Yaani shida sio kitendo cha dhambi, shida ni yeye. Otherwise kama angekuja kuua, tungekula tu vizuri. Kwa hivyo Adamu na Hawa walitenda dhambi ya kula kwa sababu ya state ya wao kwenye nia. Ndio hiyo inayosemekana kwenye Biblia kwamba Wakorintho wa pili 11:3 inasema kwamba naogopa ili msije mkadanganywa na nyoka jinsi alivyofanya kitu gani? Alivyomdanganya nani? Ili nia zenyu zifanye kitu gani? Zichafuliwe. Kwa hivyo Hawa alitenda kosa kwa nia yake kufanya kitu gani?
Kuchafuliwa.
Kuchafuliwa. Basi lilipochafuliwa ndiposa kukakuwa na kwenye nia state inayoitwa kumshuku Mungu. Dhambi haiwezi kuwa dhambi bila misingi hiyo, kwamba mtu anaitenda kwenye akili katika hali ya jeuri. Na kwa hiyo jeuri inachomfanya kule kwa jeuri, kwa sababu ameona kwamba huyu hanitakii zuri. Kwa hivyo analikula kwa sababu anamuelewa Mungu vibaya. Kwa hivyo hata Mungu akija bado atatenda kwa sababu anamuona hivyo. Ndiyo maana Biblia inasema hivi. Kitabu cha Warumi 14:28, 23. Warumi 20, samahani, Warumi 14:23 inasemaje?
Sema, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kwa kuwa hana hatia. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi.
Kwa hivyo kitendo ambacho kinatoka katika state isiyo na imani ni nini? Ni dhambi.
Dhambi.
Na hiyo kitu ambayo inafanywa kusikue na faith ni nini? Mashaka.
Mashaka.
Kwa hivyo walifanya dhambi kwa sababu akili yao ilikuwa na nini? Na mashaka, ikawafanya wakafanya tendo kwa jeuri.
Mashaka.
Naomba kuambia hivi, kumbuka shetani alipoasi mbinguni, alichokifanya ndiposa malaika waasi, alifanya malaika wawe na mashaka. Alipoingia duniani, wazazi wetu wa kwanza aliwafanya waingie dhambini kwa kuwaletea nini? Kitabu kinachoitwa Upward Look cha Nabii Ellen White. Upward Look UL 114 paragraph 3 inasema hivi: Disaffection began in heaven Because Satan could not have the place he coveted. Yaani kutoridhika kulianza wapi? Mbinguni, kwa sababu shetani hakupewa nafasi aliyoitaka. Nini ilianza mbinguni?
Kutokuridhika,
Kutokuridhika. Nataka kusikiza nukuu ya pili. Disaffection and distrust had never before entered in any heart. Kwamba kutoridhika na distrust,
kutoamini.
kutoamini haijawahi ingia mbinguni katika moyo wowote. When Satan began his evil work, he did not himself see where it could lead. Kwa hivyo yaliyoingia mbinguni ikafanya malaika wakaanguka, ilikuwa mambo mangapi? Nini? Kutoridhika na
Kutoamini.
kutokuamini. Nataka kuambia hivi, usiwahi ruhusu katika imani yako uwe na hayo mambo mawili kuhusu Mungu. Tutaweza imba pamoja hapa, Bwana asifiwe, haleluya, amina. Lakini ikiwa uko na mashaka yoyote kwenye akili kuhusu Mungu, karibuni. Ijapokuwa umesema ndio, utasema siku karibuni kitu gani?
Hapana.
Hapana. Kwa hivyo ikiwa una mashaka yoyote kuhusu Mungu katika mfahamu wako wowote ule, usiwahi jilazimisha kwa sababu ya dini. Tafuta nini? Suluhisho. Hiyo ndiyo chanzo cha Adam na Hawa kuanguka na malaika. Sasa ikiwa iko hivyo, niulize swali. Kunao tofauti ya dhambi na makosa? Hapana.
Mm?
Wangapi wanasema ipo? Wangapi wanasema hakuna? Wangapi hawafahamu? Nataka tuangalie. Wangapi hawafahamu? Haya. Niwapatie mfano wa kuwafungua tuingie kwa urahisi bila kuchukua muda. Je, malaika walikuwa na kosa kwenye akili kuhusu Mungu? Nategemea unaelewa kosa namna gani. Nitafsiri kwa Kizungu. Were the angels mistaken about God?
Yes.
Naongelea malaika watakatifu. Were they mistaken about God?
No.
So they knew him. Malaika je, walikuwa na ufahamu kuhusu Mungu kamilifu? Mbona basi msalaba unawahusu? Walikuwa na maswali. Kwa hivyo mistake sio lazima iwe nini?
Mm.
Niwapatie kifungu. Lugha ya Biblia inapoongelea dhambi na mistake kwa vitu viwili tofauti. Kwa mfano, Mathayo 18:12. Nasemaje?
18:12 sema, mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akampotea, je, hawaachi wale 99 akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea? Hata akipata kumwona, amina nawaambia, amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 wasiopotea. Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwone.
Asante. Unapozungumzia hiyo ni parable, kwa Kiswahili ni mfano.
Mithali.
Kristo anapozungumzia kondoo mmoja aliyepotea anazungumzia dunia gani?
Hii ya kwetu.
Anazungumzia dunia hii. Dunia hii ilipotea, kwa Kizungu inasema went astray.
Mm.
Si ndio?
Mm-hmm.
Kwa sababu gani? Kwa kutojua au kwa kujua? Kwa kujua. Kwa sababu Adam na Hawa walikitenda kwa
Kujua.
jeuri. Kwa hivyo wakati ambao lugha inaitwa makosa ya jeuri ni dhambi.
Ndio ile Biblia inasema kwenye kitabu cha ni James ni
Ya
Yakobo.
Yakobo, kwa yule ajuae la kutenda na asitende. Hiyo ni tabia gani?
dhambi.
Dhambi.
Sio ni ujeuri?
Mm.
Kwa hivyo ikiwa mtu amefanya kitendo kisicho sawa na amekitenda kwa kujua, ni makosa ya jeuri. Sasa tuingie kwa sehemu ya pili. Kunaye ambaye ametenda kosa lakini pasipo kujua. Mungu anamhesabuje? Mungu anamhesabiaje? Amehesabia kosa. Sasa hapo ndio kuna kitendawili. Mungu anajifanya kwamba sio kosa, anafunga macho vile ambavyo tunatafsiri, anafanya hivi, sio nini?
Mm. Mm.
Is that what we look at God? Yaani hiyo ikuwa kosa, lakini ni kosa.
Mm.
Kosa linakuwa kosa wakati ambao mtu kwenye state yake ya akili amedhihirishiwa iko hii ndio njia, lakini anasema nafanya taendelea.
Mm.
Kwa kifupi, lazima kukuwe na hiyo state, hiyo hali ya uasi kwenye nini?
Kwenye akili.
Kwenye akili. Kwa hivyo kitendo kimoja mtu anakitenda ako mistaken. Ukimdhihirishia ukweli kwamba ndugu yangu, kula nyama sio mapenzi ya nani? Ya Mungu. Baada ya hapo akishapokea lile kweli, alafu aseme potelea mbali kwa kuelewa, anafanya nini?
Dhambi.
Ujeuri. Mtanielewa kwa nini nasema hivyo? Niwapatie mfano, nataka mnielewe kitu. Kwa Biblia kuna wazee wanaoitwa wazee wa imani, si mnawaelewa?
Mm.
Kati ya walioitwa wazee wa imani kuna Abraham, kuna mtu anayeitwa Daudi, kuna yeye mtu anaitwa Solomon, kuna yeye mtu ambaye anaitwa Samson. Walikuwa na makosa, hawakuwa na makosa? Niwaulize swali. Wangapi ambao mngeambia vijana wenu kwamba Samson ni mfano mzuri wa kufuata? Kwa ishara ya mkono. Samson ni mfano mzuri wa kufuata.
Mm.
Kwa hivyo katika ile picha ya Samson nayoisoma kwa kamilifu?
Hapana.
Hapana. Lakini Samson ukimtazama katika kitabu cha Waebrania anaandikwa kama nani? Shujaa wa imani. Kwani wako shujaa wa imani na namna gani? Na kuna vitu vingine ambavyo kule ni makosa. Tuende katika mtu anaitwa Daudi na Solomon. By the way, walikuwa na wake wangapi? Ni wangapi ambao wangeambia vijana wa kwao kwamba huyu Daudi ni mzee mzuri wa kufuata mfano wake katika ndoa?
Mm.
Hakuna. Lakini naomba niwachokoze. Kitabu cha Petro, waraka wa kwanza, kama sijakosea,
Sura
inapoongelea Biblia iliandikwa na wazee wa nini?
Bwana.
Ni kama nimeinukuu, sijakosea.
wa pili. Ipi hiyo anasema tuna neno la unabii
The Bible was written by the holy men of God as they were moved by the Holy Spirit.
akiongozwa na Roho. 1:19 wa pili.
Soma.
Petro.
Waraka wa Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Nasi tuna lile neno la unabii ambalo lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza mwafanya vyema, mpaka kutakapopambazuka na ile nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Wanadamu.
Mm.
Hivi ninavyosema tu.
Kiswahili.
Swahili inatoa kitu.
Eh.
Inatoa nini? Kuna kitu kibao Kiswahili imeaibika kuandika hapo.
But holy men of God spake.
Mbona inaibika kuandika hiyo? Kwani hawajui kuandika jina holy kwa Kiswahili?
Holy
Wanadamu gani?
watakatifu.
Watu watakatifu walioandika nini? Biblia.
Watakatifu.
Niambie baadhi ya hao walioandika. Wa kwanza
Daudi.
Daudi, huyo huyo mtu mtakatifu. Mtakatifu Daudi. Solomon
Yes.
mtakatifu. Unasoma maisha yake yote kulikuwa na makosa mengi. Mungu amejifanya ni watakatifu na wako na makosa? No. The difference ni hii. Mtu anapotenda jambo kwa dharau na jeuri, anadhihirisha kilicho ndani mwake. Nileta tofauti. Sisi tunasema kwamba hatufai kuwa na bibi wengi. Lakini mtu anakuambia Daudi alikuwa na bibi wangapi? Abrahamu? Yeah?
Alikuwa na bibi wangapi?
By the way, nataka mufahamu kitu moja. Kwenye Biblia wale wazee unaposikia mjakazi concubine walikuwa wanafanya ngono na wao. Unajua hiyo? Maswali ni hii, mtu anaponukuu tabia hiyo anakuambia nasi pia siku ya leo tuweza fanya. Makosa yake yako wapi?
Yako pale ambako Kristo alishasema tayari, tuangalie mwanzo, ilikuwa mume mmoja na mke mmoja. Kwa hiyo anafanya jeuri dhidi ya maneno ya Kristo.
Kwa kifupi, ikiwa mtu huyo anataka kutumia Daudi au Solomon kama mfano, anakosea kwa sababu yeye ya kwanza hajui Daudi na huyu anaitwa Solomon kwa Kiswahili. Ni Solomon bado.
Sulemani.
Sulemani, moyo wao na Mungu ulikuwa vipi?
Vipi?
Kwa sababu wewe ushadhihirishiwa, ukitenda kwa jeuri utahesabiwa dhambi, na Solomon hajaandikiwa mahali popote. Wangapi ambao wanaamini kwamba Mungu alikashifu Israeli kwa kunywa maziwa? Wangapi? Wangapi wanaamini aliwakashifu kunywa maziwa? Hakuna. Wangapi ambao wanaamini kwamba aliwakashifu kwa kula nyama? Umesoma mahali? Kwani Mungu akona upendeleo? Na maanisha hivi, ufahamu wa mtu katika safari yake na Mungu, kitendo chake kinahukumiwa katika sehemu hiyo. Kwa hivyo ikiwa mtu amedhihirishiwa ukweli, ijapokuwa alikuwa kwenye kosa, kuanzia hapo anapokitenda kile kitendo anakifanya kwa nini? Kwa kusudi. Ndiposa tuingie kwenye mtu mmoja anaitwa Rahab. Tunapoingia kwenye dakika zimesalia kwa imani. Rahab anaandikwa kwenye Biblia kama baadhi ya wale wazee wa nini? Wa imani. Niambie ambao wangeniambia wangepatia wasichana wao mfano mzuri wa Rahab katika hali ya purity. Wangapi? Alikuwa kahaba, si ndio? And by the way, unaweza sema kwamba okay, baada ya hapo hakuwa kahaba, sawa, but question, baada ya kudhihirisha imani Rahab kadanganya. Kweli? Ama alidanganya? Wakati ambapo anaficha nani? Akadanganya, si ndio? Kahesabiwa kosa. Sasa point ni hii, ikiwa Rahab akona kitu kinachoitwa faith, nitakuja kwenye hiyo point. Alafu Mungu aje kwake amwambie Rahab, mwanangu, uko na tumaini nami, lakini ningelipenda ufahamu kwamba hili sio sawa. Rahab angefanya nini? Angejibuje? Ni ile ya Ayubu, baba anafanya kitu gani? Natubu. Si ndio? Angekataa kukosolewa, si ndio? Lakini ikiwa Rahab angeambiwa alafu aendelee kwenye udanganyifu, yeye ni mtu ambaye anapenda kuongea uongo, angehesabiwa kuwa mtu wa imani?
Hapana.
No. Sasa imani tunapoiongelea kwenye Biblia ni nini? Namalizia hapo.
Tunapoongelea hili neno, tumeliongelea sana katika mazungumzo. Tunapoongelea imani kwa Biblia pale, kwa Kiswahili ndio mtafsiri ni imani. Faith, eh? Okay, sawa, imani. Katika Biblia imani ni nini? Maana atanisaidia mbio mbio.
Kuwa na hakika.
Kukuwa na uhakika
Juu ya mambo yanayotarajiwa.
jinsi ambavyo Biblia imeandika hivi. Si ndio? Waibrania ngapi? Twende hapo, nataka nimalizie hapo. Waibrania 11, naomba kila mtu asikize vizuri tumalize. Waibrania 11 mstari wa kwanza. Inasema kwamba imani ni kuwa na
Hakika ya mambo
hakika ya mambo yatarajiwayo na
bayana ya mambo yasiyoonekana.
bayana ni nini?
Wazi kabisa.
Okay. Kuwa na bayana ya mambo ambayo
Hayajaonekana.
yasiyoonekana. Sasa kawaida tunaelewa hilo. Ningelipenda nifafanue. Imani ni kuwa na sentensi ya kwanza.
Hakika ya mambo yatarajiwayo.
Wanaoelewa lugha ya Kiingereza, hii hakika imeandikwa namna gani?
Evidence.
Hakika. Laini ya kwanza tu.
Sure.
Ama hiyo ndio tafsiri ya hakika.
Mm. Ni tafsiri.
Laini ya kwanza, imani ndiyo kuwa na hakika, si ndio?
Yeah. Faith, faith, yeah.
Sasa kwa Kiingereza laini ya kwanza nasema nini? Hata wewe sipe ni ufahamu. Faith is the substance.
Substance. Yeah.
Andika haya maneno yote. Haya. Laini ya pili ikasema faith ni nini? Ni kuwa na bayana, si ndio?
Mm.
Kuwa na uhakika.
Mm.
Yeah?
Bayana ni bayana.
Ni bayana. Mm.
Mtakubaliana wenyewe. Sasa mimi nawategemea sana hapo.
Mm.
Sasa hii ya pili inasema bayana, kwa Kizungu inasema
Evidence.
evidence.
Mm.
Ushahidi?
Kwanza kabisa, wangapi ambao umewahi sikia watu wakisema kwamba mimi unafanya nini kwa hiyo? Mimi sijui, nafanya kwa imani. Wangapi wamewahi sikia hivyo? Huyu mtu ako sawa? Ako sawa?
Hapana.
Hapana. Wangapi ambao mnaulizwa, hebu nionyeshe kwa Biblia mahali Mungu ni tatu moja, ni moja namna gani? Mtu anakuambia mimi sijui, nachukua kwa imani.
Yeah.
Kwa hivyo imani ni kuchukulia kitu ambacho hauelewi, hauna ushahidi.
Hapana.
Mm.
Sio tafsiri yake.
Haya, tuelezee hii tunapomalizia sababu ya muda. Unapolisoma hili neno, sasa nataka niulielezee jinsi lilivyo, alafu nyinyi mtatafuta majina ama maneno ya kuitafsiri. Hili neno tuanzie la kwanza. Wanaoelewa Kizungu tutatumia nitafsiri, yani nitakuwa naelezea lakini nitaangalia tu. Hili neno ni majina majina.
Ni maneno
Maneno mangapi?
Mm.
Mawili. Ya kwanza, ya pili.
Sub
States.
Haya. Sasa katika lugha ya Biblia unapoliangalia hilo neno la kwanza substance, wanasema ni hili, inapeana jina lake. Wanasema ni G5259. Hili neno hili. Nikumbushe G5259.
59.
Alafu anasema ni jina linaloitwa compound kwa Kiswahili. Hiyo ni English ile unasoma shuleni labda. Compound word. Jina ambalo liko na majina
Mawili. Maneno mawili.
si kama nawapoteza. Maneno yaliyo neno lililo na maneno.
Mawili.
Hii sentence ni neno lililo na lakini ni mawili sasa.
Maneno mawili.
Maneno mawili. Kwa hivyo ni compound word lililo na maneno mawili yaliyofanya kitu gani?
Unganisho.
Waliounganishwa. Shika hii. Neno la kwanza, nataka kushika ndio sababu nikiandika tuandike pamoja. Neno hilo la kwanza hilo ambalo tumelipigia mstari wanalipatia jina 5259.
Umelishika? Sorry kidogo. Compound word. Sorry, nimewapoteza mahali. Yaani wanamaanisha kwamba ni mimi nimesoma notes vibaya. Hili hiyo code imewapatia ni compound word ya kwanza, hii ilikuwa 5259. Na hii ya pili inasema 2476. Mkumbushe 24. Sasa ndiposa tuweze kupata uzito wa hakika, na ningelipenda tuangalie haya maneno kwa Biblia yanamaanishaje. Kuna mtu alikuwa ameuliza maneno haya yanamaanisha nini haya? Tukasema ukiyaweka kwenye hiyo Strong's Concordance, hiyo dictionary ya Biblia, itakupatia mahali neno hili limefanya nini? Limetumika kwa Biblia. Sasa nataka tuangalie la kwanza. Hilo la kwanza hili 5259. Nawapatia mahali imetumika, msisome wenyewe. Mathayo 5:25. Sasa hii si lazima uelewe Kigiriki. Unatafuta lile neno unalifuata kwa Biblia mwenyewe upate maana yake kulingana na nini? Na kifungu kingine. Mahali limetumika. Mathayo 5:15. Hili la kwanza. 5 5 ngapi?
Okay.
15. Naomba usome.
Biblia inasema, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango.
Biblia inasema asante kwamba watu hawawashi taa wakaweka chini ya nini?
Chini ya pishi. Pishi.
Chini ya
Pishi.
Pishi.
haya. Hilo neno chini ndilo hili kwa kizungu sasa. Sasa chini kwa kizungu, chini hiyo hiyo tu umesoma hapo. Tafsiri wa kizungu.
Anda.
Ah, kumbe kuna watu wanaelewa. Mmoja amesema under, mwingine nimesikia amesema kitu hapo. Sub, chini. Kwa hivyo natumia haya mawili. Waliotafsiri wakatumia gani?
Sawa.
Sub, si ndio? Ah, sawa. Soma Mathayo 8:8. Usikasirike kama itakuwa kana kwamba tunaingia
Biblia inasema, yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu.
kwingine. Sistahili wewe uingie chini ya hilo neno chini ni hilo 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 ambalo limepatiwa hili neno hii namba kwenye Strong's. Kwa hivyo ni hiyo neno chini, under ama sawa. Sawa. Haya. La pili, tunatembea na wangapi by the way? Naweza kuwa najiongelesha. Tunatembea na wangapi? Haya, angalau nambari, kuna nambari. La pili hili kodi yake ilikuwa ni ngapi? 2476. Naposoma by the way, hizi vitu viko online, unaweza download application. Unasoma, unaweka fungua simu, unaguza tu inafanya nini? Sio ukasirike kwamba naweza kuwa unafikiria kwamba tumeingia theology. No, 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 hakuna theology hapo. Ni tu lugha tofauti. Kwa hivyo tutawiana radhi kidogo. So baada ya hapo, hili nataka tutafute maana yake sasa hii. Hii stance hii. Mahali ya kwanza imetumika Gabriel, Mathayo 2:9. Haya, nani mwingine wa Biblia ya Kiswahili? Fungua Mathayo 6:5. Tuanzie wa kwanza.
2:9.
Hii niandikie hapa Mathayo ya kwanza yako Gabriel 2:9, si ndio? Na huyo mwingine ilikuwa 9:6 ngapi? Ha? 6:5. Haya, tusome kwa pamoja.
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia,
Walishika njia.
na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwepo mtoto.
Alafu ile nyota ikaenda ikafanya kitu gani?
Asimama.
Sasa tafsiri simama kwa kizungu.
Stand. Stand.
Haya, fungu la mwisho 6:5.
6:5 anasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi
Mesha.
ili waonekane na watu.
Yaani msiwe kama Wafarisayo wanaopenda kusimama kuabudu ama kuomba wapi? Waonekane, si ndio? Neno hapo kusimama. Si ni the same word? Ambao ni nini?
Stand.
Stand. Tunaelewana mpaka pale? Sasa leta hili la kwanza na hili pamoja. Bado inatengeneza a compound word ambayo ni gani?
Understand.
Understand.
Nani tuko pamoja mpaka pale? Nimekupoteza? Sasa ukitoa hilo neno substance, tutumie hii ambayo tumepata kutafuta katika maandishi pale. Kwa hivyo faith is the understanding.
Understand.
Kwamba faith.
Imani.
Imani.
Imani ni
Uelewa.
Kuelewa.
uelewa. Na unaweza kuwa na uelewa ambao hujaelewa.
Hapana.
Nionyeshe mahali Mungu ni umtatu katika moja. Mimi sijui, nachukua kwa imani.
Hamna.
Hamna kitu kama hiyo.
Hamna.
There can never be faith without what?
Understanding. Amen.
Unaona mpaka pale?
Mm-hmm.
Haya. Lile neno lingine tulisema ni nini? Hili lilikuwa la kwanza, la pili lilikuwa bayana. Hili bayana lilikuwa kodi yake ilikuwa gani?
Evidence.
Evidence, ndio?
Shahidi.
Na bayana sijui kama nimeliruka ama nini. Naweza angalia nani ako na hiyo application?
Nimba.
Yeah, ndio hiyo. Ni G1651. G1651. Ambayo inamaanisha kwa kizungu reprove convinced. Unaweza tumia reproved ama convinced. Unaweza tumia yoyote ile. Mtu ambaye ameshawishiwa akaelewa. Kwa hivyo imani ni kuwa na nini?
Uelewa.
Na uelewa. Imani ni kuwa na ushawishi wa mambo ambayo hujayaona. Sasa swali, ukweli wa mambo hauwezi kuwa na imani ikiwa hujafanya kitu gani? Hujaelezwa, si ndio? Turudi kidogo mahali tunaweza kuwa labda tunaweza tembea pamoja. Warumi nasema wataaminije ikiwa hakuna
Kusikia, wasiposikia.
ikiwa hawajasikia? Kwa hivyo imani inakuja kwa kubahatisha.
Hapana.
Hapana.
Kwa nini lazima usikie?
Ili uelewe.
Uelewe.
Ili upate kuelewa. Nani amenielewa mpaka hapo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hataki kupita nini? Hataki kufanya kitu ambacho tunasema kubypass understanding. Anataka ufanye nini?
Uelewe.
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 Yeah?
Yaani unataka
So,
kuambia ile fungu tulifute.
hilo fungu tulifute.
Inasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Nani anajibu hilo kwa kifupi?
Fute au hiyo Biblia sisi tulipewa tu, wengine wazungu ndio walikuwa na Mungu aliona wanafaa sana akawapatia ukweli.
Nani anajibu kwa niaba yangu?
Hata msipoelewa ni sawa tu.
Sasa nilipenda kulijibu swali hili. Hakuna ambaye ameelewa, nilijibu mwenyewe. Mimi sijasema
Sielewa anachomaanisha yeye hasa ni nini. Swali lake anakusudia nini kwenye hapa, yani swali lake anahusu nini?
Labda uulize swali tena.
Nasema huwezi kuamini kitu ambacho ukifahamu, ukielewi. Lakini Biblia inasema imani ni bayana mambo yasiyofanya nini, yasiyoonekana, yatarajiwayo. Sasa je, hilo fungu tulifute?
Unasema usiyokiona.
Nafikiri ni namna tu ya kuelewa, kwa sababu hauwezi kusema kwamba kama mwalimu ametoa mfano wa Biblia kwamba labda Mungu yuko kwenye utatu. Unaulizwa ni kwa vipi kwenye Biblia Mungu yuko kwenye Tatu, unasema mimi sijui ila naamini. Yaani Biblia inaposema imani ni kuwa na hakika juu ya mambo yatarajiwa, si mambo ambayo hayapo kwenye Biblia. Yaani maana yake imani haiwezi kwenda kando na Biblia, maana imani chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia. Kwa sababu umesikia ahadi ya Mungu ikitolewa kwamba kwa kufanya hivi nitakupa hiki na hiki na hiki, wewe unaamini kabla hujapokea. Lakini sio unaamini kitu ambacho hakipo kwenye Biblia. Ndicho ambacho mimi nimeelewa. Kwa hiyo haina maana kwamba hilo fungu halina maana, ila kuna vitu ambavyo mtu anakuambia mimi naamini tu. Yaani ni vitu ambavyo ni vya kimakosa, anakuambia mimi sijui kwenye Biblia imeandikwa nini ila naamini.
Ni bayana
Ila tumejifunza kwamba ili tuweze kuomba chochote ni lazima kilingane na nini?
Ila bado haijafanya nini?
Na neno la Mungu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba alichotoa mfano ni vitu ambavyo havipo kwenye maandiko, ila wewe unasema naamini tu. Ukiambia kwamba labda ni wapi, labda mwanamke kwenye Biblia anaruhusiwa kufundisha, unasema mimi hilo mimi naamini tu. Ndicho ambacho kimsingi mwalimu anakusudia, hana maana ya hicho ambacho wewe umekisemea.
Haya ni methali ya kutetea hoja.
Naomba tu nimalize kwanza, alafu hayo mengine tutaangalia labda baadaye. Kwa kifupi ninachokisema ni kwamba hakuna imani katika Biblia inaitwa imani ya kutoelewa. Na hakuna katika Biblia kitu katika Biblia inachoitwa imani bila ushahidi. Sasa kwenye mada kuu, mbona Mungu anahitaji hicho kitu ameita faith, kuelewa? Kwa sababu ndicho ambacho kinahitajika katika haki, na ndio ambao Abrahamu alikuwa nacho. Ni kwa sababu ya msingi.
Nilikuwa nataka hapa hivi kwamba tunaweza kusaidiana. Yaani lile fungu jinsi lilivyo hivyo hivyo.
Yeah.
Maana ya lile fungu hii hapo ni ukokotozi uliofanyika, sawa? Maana tumeingia kwenye hesabu, kwenye Biblia mpya fungu hesabu zipo. Sasa hiyo imani ni kuwa na uhakika, sawa? Si ndio hivyo? Ni bayana ya mambo yasiyoonekana, si ndio hivyo? Hiyo tulivyokokotoa, tulichopata hapa ni kwamba imani ni uelewa ambao umehakikishwa. Ni uelewa, imani ni uelewa ulio na ushahidi. Ndio maana ya ile sentensi ile pale, kwamba uelewa huo, huwezi kuwa na imani bila kuelewa, na ili uelewe lazima usikie. Ndio chanzo chake. Sasa ukisikia unaelewa, ukielewa unatoa ushahidi.
Unaamini.
Kwa mfano, Yesu alisema atarudi. Kimsingi tunaamini atarudi, ila hatujawahi kuona akija. Sawa? Ila ushahidi aliyotupatia ni jinsi walivyomuona akipaa kwenda wapi? Akawaambia, kama mlivyoniona nikienda ndivyo mtakavyomuona akifanyaje?
Akirudi.
Akirudi. Kwa hiyo kupitia pale wanafunzi wote wa Yesu wanajenga ushahidi kwamba inawezekana Yesu kuja kwake atakuja vivyo vivyo tulivyomuona akifanyaje?
Wanaelewa.
Akija.
Akienda kupitia mawinguni hivi akija. Kwa hiyo imani ni uelewa ambao una ushahidi. Sasa ukiulizwa kama Mungu ni wanne, lazima uwe na ushahidi, ila kwenye neno la nani? Nafikiri ndio hicho mimi nilikuwa najaribu.
Hiyo labda in question and answer mtaingia. Kwa sasa naomba radhi sababu ya wakati wangu. Mimi kuna mahali nalenga nimalize hizo dakika karibu 5 hivi. Hizo contribution kwenye maswali liandikwe, mtajibu pale. Sasa ninapolenga mimi ni hapa. Kwa hivyo lazima kuwe na uelewa na kushawishika. Baada ya hapo, hiyo imani ukiwa nayo waweza pokea kile ambacho umeahidiwa. Sio umeona, sio umeguza, lakini umeelewa na kufanya kitu gani? Convinced.
Kashawishika.
Kwa hivyo sijamuona Mungu yupo, lakini nimeelewa na nimeshawishika katika yaliyonionyesha kwenye neno katika maisha kwamba yapo.
Yupo.
Lakini hiyo ni nje ya mada, lakini point ni hii.
Pale kwenye ushawishi nafikiri haikai sawa sawa, sijui. Yaani kwamba yani evidence, yani evidence ni ushahidi.
Ushahidi.
Kwa mfano, mtu alitengeneza puto, sawa? Kuna mifano mara nyingi inatolewa. Ile tunaita nini? Puto inaitwa nini ile kwa mfano ya globe ile inaitwa nini?
Tufe.
Tufe. Akaenda kuliweka hapo. Sawa? Akaja, alikuwa na rafiki yake mkana Mungu ambaye alikuwa anasema hakuna nini? Hakuna Mungu. Lakini alipokwenda akaikuta ile tufe iko pale nzuri ya kupendeza, akauliza ni nani aliyetengeneza hii tufe nzuri namna hii? Sawa? Yule bwana mwenzake yule akamwambia hivi, limejitokea tu lenyewe. Akasema haiwezekani. Lazima kuna mtu ametengeneza. Akamwambia ikiwa unaamini hii tufe kuna mtu aliyetengeneza na unashindwa kuamini dunia hii yote kwamba kuna mtu aliyetengeneza, itakuwa sawa sawa. Kwa tangu siku hiyo ukana Mungu yule jamaa ukafanyaje?
Ukaisha.
Ukaisha. Kwa uliishaje? Kuna ushahidi. Sisi tunaamini Mungu yupo. Mungu ametuwekea miti na jua na linamulika na kila kitu. Hiyo ni evidence, Mungu anajidhihirisha kwetu, ni ushahidi ambao unatufanya sisi japo hatujawahi kumuona, lakini tuamini Mungu yupo.
Okay.
Kwa hiyo bila sio ushawishi. Ushawishi ni nadharia ambayo mtu anaingizwa kwenye nini? Ambayo shetani ndio alitumia wapi? Mbinguni. Silaha aliyotumia shetani ni ushawishi, ambayo Mungu hatumii hiyo.
Kwa ushahidi, evidence, ushahidi.
Mungu anatumia evidence. Ushahidi.
Okay.
Sasa baada ya hapo
Rejea. Nirejea.
Nini?
Hiyo evidence.
Evidence ni ushahidi.
Ushahidi.
Yaani unaoonekana, Udhihirisho, sio ushawishi.
Sio ushawishi. Sawa.
Ushawishi ni ombwe hiyo hapo.
Sawa.
Ni uongo.
Sasa baada ya hilo ninalolenga ni hili. Ukisoma kitabu cha Waefeso 2:5 na 8 nasemaje? Waefeso 2:5 na 8.
Kitabu cha Waefeso sura ya 2 5 na 8 nasema, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Yesu Kristo.
8, 8, 8.
8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Kwa hivyo imani tunayoizungumzia sio kitu ambacho unajijengea. Kwenye nukuu imesema kwamba ni nini?
Kipawa cha Mungu.
Sasa swali ni hili, Mungu anakuja na kupatia? Haiwezekani. Katika Biblia ahadi ya Kristo kuhusu Roho Mtakatifu, wakati ambao Roho Mtakatifu ataja, atafanya kitu gani?
Pia katika kweli au
Wakati ambao Roho Mtakatifu aliahidiwa na Kristo, wakati Roho atakuja, kazi yake ilikuwa kazi ya kufanya kazi gani?
Kutusadikisha katika kweli yote.
Kusadikisha, yani kuhakikisha.
Kuhakikishia ulimwengu kwa habari.
Haya, naomba nitafsirie hiyo kwa Kizungu. Mimi sitaki kuingia kwa Kiswahili sana. Hiyo mmesema hiyo kwa Kizungu hiyo.
Atawahakikisha.
Hiyo tafsiri.
Soma. Yohana 8:16. Kiingereza.
Kwa muda. Sasa point I make ni kwamba imani unaipokea katika hali ya kuelewa. Anayekuletea uelewa ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo uelewa huo na hiyo conviction inakuja kwa kujengwa kwa uelewa kupitia Roho Mtakatifu. Sasa kusema hivyo, mimi nacholenga ni hili.
Reprove.
Reprove. Ndio hiyo. Kitabu cha mwisho kabisa, 2 mwisho, Luka 16:11 semaje?
12 mstari
16:11.
Luka 10 na ngapi?
16:11.
10 6:11 anasema, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli?
Haya, hilo neno kuwa waaminifu ni hilo neno ambalo linaitwa faith kwenye Waibrania 11 mstari wa kwanza. Ndio hilo hilo. Hapo ndo nalenga sasa. Watesalonika 4 na 4, sorry, Watesalonika 2:4 inasemaje?
Wa kwanza wa pili.
Sorry?
First or second?
First Thessalonians 2:4. Naomba nimalizie kwa hiyo kifungu. Niseme point yangu nimalize. Wa pili 4.
Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila
Sorry, First Thessalonians 2:4. Ni hiyo?
wa kwanza
First Thessalonians 2:4. Ndio hiyo?
kama
Wa kwanza.
wa kwanza ngapi? 2.
2:4.
Anasema, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu, tuwekewe amana Injili.
Asante. Hiyo nataka tu. Tumepatiwa nini?
Nani?
Kibali, tafsiri wa Kizungu kwa niaba yangu.
Hmm?
Soma. Yes, kama unayo funguo. First 2:4.
Piga so.
Kibali, tafuta hilo neno kibali hilo. Trust. Ni hivyo? Kibali, trust. Kwa wale ambao wanaelewa Kizungu kidogo. Ni the same thing.
Mm-mm.
Sasa point inayotafuta basi ni hiyo ya kwamba unapokuwa na uelewa, hakuna uelewa ambao haudhihirishi hilo neno trust. Sasa tafsiri trust kwa Kiswahili yenu uamini.
Mm.
Ni demonstrate tunapomaliza. Mzee mmoja alikuwa ana uwezo wa kufunga kamba kutoka kwa mti ule kwenda kwa mti huu. Akapata mkusanyiko kama huu, akawaambia nina uwezo wa kutembea juu ya kamba. Mnawajua hao watu?
Mm.
Akawauliza, nani ambaye anaamini naweza fanya hivyo? Watu wakasema hapana. Akaingia juu pale na wheelbarrow, akaanza kusukuma kuanzia moja hadi mwisho. Akarejea akawauliza, wangapi wanaamini naweza sukuma? Nikiwauliza saa hizo swali kama niwauliza, na wangapi wangejibu ndio kwa
Wote.
Mm.
mkono?
Wote.
Wote.
Mm.
Akawaambia, ikiwa basi mnaamini, nimewapatia ushahidi.
Njoo.
Hiyo nini hiyo labda sijaelewa.
Toroli.
Wheelbarrow.
Toroli akawa na toroli.
Oh. Akawaambia, ikiwa mmepata ushahidi, mmeelewa na mmeamini kwamba naweza sukuma, naomba mmoja wenu akae hapa nimsukume. Hapakuwa hata mmoja.
Kweli.
Walikuwa wanaamini.
Ah,
Hapana. Mtoto mmoja aliyekuwa katikati yao akawaambia, acha mimi niende. Akapanda. Alipopanda akasukumwa mpaka mwisho na wakarejea. Baadaye wakamuuliza, ni aje ulikubali kusukumwa? Akasema, huyo ni babangu, namuelewa.
Akisema na mama.
Mm.
Namjua. Hakuna kitu kinachoitwa faith, uelewa, na nitumie conviction ambayo haina trust kwa Mungu.
Imani bila kujali.
Kama iko hivyo, ni what we call false faith.
Presumption.
Imani ya uongo.
Potofu.
Bandi.
Ikiwa waamini Mungu na amekuzungumzia umeelewa, amekupatia ushahidi, umefahamu, ufahamu ndio understanding.
Mm.
Hiyo nyingine ni convicted. Ikiwa hauonyeshi kujiachilia kwa anachokisema, there is no faith. Hakuna nini?
Imani.
Imani. Imani ya kweli ni ile inayodhihirika kwa matendo, kwa sababu mtu huyo anaonyesha kwa ku trust. Sasa kwa Kiswahili hiyo, Kwa kuamini. Kwa hivyo imani na kuamini havina upingamizi wowote. Basi lazima mtu awe na imani kwa Mungu ndiposa Mungu amtendee. Na katika pambano kuu shida iliyomo ni gani? Kukosa hiyo imani na nani?
Kwa Mungu.
Na Mungu. Kwa hivyo haijalishi atakupatia ahadi ngapi nzuri ngapi, ikiwa hauna kitu kinachoitwa nini?
Imani.
Imani. Now, nikisema imani, I want to use English ndio nieleweke, because mimi kuna point natafuta ku drive home, lakini msitaki kupotezwa na lugha. Ikiwa hana kitu kinachoitwa trust,
Kuamini.
There's no faith.
ahadi hiyo yake yote ni kitu gani?
Bure.
Bure. Ndiposa kile Mungu utafuta ni kujenga
Trust.
trust. Sasa trust yaweza jengwa kwa kuamurisha. Yaweza jengwa kwa vishindo?
Hapana.
Hamna. Yaweza jengwa kwa madai? Hamna. Sasa nawakaribisha kuanzia hapo kwenda mbele kuangalia accusation za Mungu. Tujiulize, amepeana ushahidi wa kutuelekeza kuamini na kuamini ya kwamba madai yote ni nini? Ni uongo. Alafu kila mtu afanye uamuzi wake. Mungu awabariki.
Amen.
Swali? Haya, la pili? Hamna. Uliza swali lako likiandikwa.
Swali langu ni kwamba kutokana na maelezo yako, Adam na Hawa walifanya dhambi kwa sababu ya jeuri. Sawa. Maana walijua. Sasa swali langu ni kwamba Mungu wakati anaumba walikaa na mwanawe wakajua kwamba, wakakubaliana, wakashikana kwamba mwanadamu akitenda dhambi Yesu atahusika kuja duniani. Kwa walijua kabisa atatenda dhambi. Sasa je, kama Adam na Hawa wangeamua wasifanye ile dhambi, ule mpango wa Mungu na mwanawe ungeishia wapi?
Haya, asante. Naomba tuliachie hapo kwa sasa. Sababu ya muda. Naomba tuombe.